Karibuni sana katika ibada ya leo ambayo tunamshukuru Mungu tunao wageni. Nione mikono ya wageni ambao wanatufikia siku ya leo. Punga tu mkono mahali pale ulipo. Naona mikono mingi. Mungu awabariki sana. Tambua tunayo kwaya kutokea kule St. John the Sacred Voice. Karibuni sana Kizota. Lakini tunao vijana pia wanatoka kule Mvumi ambao pia wamekuja kushiriki pamoja nasi katika ibada, wanaitwa The Sweet Harmony. Nao nadhani nione mikono yao, nadhani wako mahali fulani, wametuhudumia muda fulani. Mungu awabariki sana. Lakini natambua tunayo kwaya Tumaini. Mungu awabariki. Utaratibu tu niseme, wakati tutakapokuwa tunaenda kwenye habari ya matoleo, baada ya mchungaji kuwa amesema, shangwe watatuhudumia. Wakati wa ibada tutahudumiwa na kwaya mbili leo. Kwaya ya kwanza itakuwa ni Tumaini na kwaya ya pili itakuwa ni The Second Voice, watatuhudumia wakati wa ibada kuu. Leo ni siku maalum sana ya kuhitimisha juma la maombi maalum ya kurejea madhabahuni na kujiweka wakfu tunapoelekea kwenye mbio za makambi mwaka 2024. Huduma hii ilianza Jumatano, tumekuwa na ibada njema Alhamisi, Ijumaa na inahitimishwa leo. Na kwa mwito huo ninawaalika washiriki wote na waumini, karibuni tena masaa ya jioni ambao tunalenga kuhitimisha huduma hizi kuanzia majira ya saa 8:30 hapa kanisani. Tuendelee kumshukuru Mungu. Pamoja na hiyo, wote ambao tumetoa ahadi zetu za sadaka ya kambi tunasisitizwa kuweza kuzikamilisha kama ambavyo mwenyekiti wetu atatuelekeza hapo baadaye. Ninaleta kwenu mapendekezo ya baraza la kanisa lililoketi tarehe 30. Tulie kidogo.